Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media, popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini. Ndalini Media bado tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 katika mkoa wa Geita, viwanja vya Bomba Mbili. Na hapa nipo katika banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tukaenda kuzungumza mengi kuweza kujua nini hasa majukumu ya GCLA ama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Na hapa nipo na Elias Zakaria Mulima ambaye yeye ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Elias Mulima, ni meneja wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Majukumu yake kwanza ni kufanya uchunguzi wa sampuli mbalimbali. Sampuli ambazo zinafanywa uchunguzi, kwanza kuna sampuli za jinai ambazo sampuli hizo huwa tunazipokea kutoka jeshi la polisi. Kwa mfano sampuli za vinasaba vya binadamu kuweza kuchunguza matukio mbalimbali ya uhalifu endapo kumetokea uhalifu, ujambazi, ubakaji na wizi au watoto kutelekezwa. Kwa hiyo inatumika teknolojia ya vinasaba ambayo iko, tuna mitambo maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunachunguza kuweza kuthibitisha kwamba nani amehusika na nani hajahusika kwenye tukio la uchunguzi.
Okay.
Lakini tuna uchunguzi wa sampuli za sumu. Kuna matukio ambayo watu wamekula sumu au mtu amepewa sumu.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa hizo sampuli kuweza kuthibitisha ni sumu gani ambayo imeingia mwilini. Kuna sumu ambazo zimeweza kusababisha vifo, lakini kuna sumu ambazo hazijasababisha vifo. Kwa hiyo mtu labda anakuwa kwenye matibabu, yuko hospitalini, kwa hiyo madaktari wanatuletea sampuli, tutazifanyia uchunguzi ili aweze kupatiwa matibabu, apewe dawa ambayo itaweza kuondoa hiyo sumu mwilini.
Okay. Yeah.
Tuna uchunguzi wa sampuli za dawa za kulevya, nazo tunazifanyia uchunguzi kuweza kuthibitisha ni aina gani ya dawa za kulevya. Unakuta mtuhumiwa amekamatwa na dawa au unga ambao unadaiwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo inapoletwa kwetu sisi tunathibitisha ni aina gani ya dawa ya kulevya. Lakini kuna uchunguzi wa matukio ya moto. Watu huwa wanachoma nyumba, wanachoma sehemu yoyote ili kuondoa ushahidi. Kwa hiyo sampuli tunaletewa na jeshi la polisi au jeshi la zimamoto kuweza kuthibitisha, je, alitumia kimiminika gani? Kwa sababu ili moto utokee lazima kuwe na kimiminika ambacho kimemwagwa pale ili moto uwake kwa haraka zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tunachunguza kuthibitisha kimiminika kilichotumika, aidha ni mafuta ya taa, diesel au petroli.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kama nilivyokueleza, hayo ni majukumu katika uchunguzi wa sampuli mbalimbali. Kuna sampuli za bidhaa mbalimbali, vyakula nao tunafanyia uchunguzi, bidhaa za viwandani, mafuta kwenye mitambo, na yenyewe tunafanyia uchunguzi ili kujua ubora wake, yanafaa kwa matumizi.
Okay. Okay.
Kuna sampuli kama maji, unakuta mtu amechimba kisima chake, anahitaji kujua yale maji, je, yanafaa ya kisima, hayana kemikali ambazo zinaweza kumletea madhara. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa sampuli za namna hiyo na kuwapa majibu ili waweze kutumia bidhaa ambazo ni salama.
Okay. Nimekuwa interested sana kuhusiana na sampuli ambazo umenielezea ni nyingi, lakini ile yaso ya upimaji wa maji ya kisimani.
Yeah.
Unajua wananchi wengi wanachimba visima.
Yeah.
Kwa sasa natamani kujua, mfano kama mimi naamua kuchimba kwetu, ninafanyaje sasa mpaka kuja kuleta? Kuna process au naweza kuleta moja kwa moja ama kuna sehemu unayopitia?
Yeah. Kwa sampuli za visima za maji, mtu binafsi amechimba kisima chake, swala la msingi ni kwamba tu achukue sampuli ye vizuri, achukue na chombo ambacho ni kisafi.
Okay.
Kwa hiyo anaandika barua, analeta kwa mkemia mkuu akiomba kufanyia uchunguzi wa sampuli hiyo. Haina kwamba lazima apitie sehemu yoyote ile. Kwa hiyo anapoleta sasa aweze kupata majibu ambayo ni sahihi kulingana na sampuli ambayo ameleta.
Okay.
Lakini kuna jukumu lingine kwa sijakueleza ndugu mtangazaji, tunasimamia sheria tatu. Kuna sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kuna sheria ya vinasaba vya binadamu na sheria ya udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, usimamizi wa sheria za viwandani na majumbani.
Okay.
Kwa hiyo kwenye sheria ya vinasaba vya binadamu pale tunasimamia matumizi ya vinasaba vya binadamu, kuhakikisha kwamba vinasaba vya binadamu vinatumika kwa lengo ambalo linatakiwa kutumika, visitumike ambavyo tofauti, kinyume na taratibu Kwa jinsi sampuli inapochukuliwa mpaka inapoenda kufanyia uchunguzi, hizo taratibu zifuatwe.
Kinyume. Okay. Mhm.
Kwa sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali yenyewe ndio inaunda mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, lakini vile vile inaelekeza jinsi ya uchunguzi pamoja na hizi sheria zingine zimetajwa kwenye sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Mm. Mhm.
Sheria ya usimamizi udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sheria hii ndio inatupa jukumu mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuweza kusimamia kemikali zote zinazoingia hapa nchini pamoja na matumizi yake, kuhakikisha kwamba kemikali inapoingia mpaka inapoenda kutumika taarifa zake zifahamike.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Kwa hiyo waagizaji wote, watumiaji wote wa kemikali wanapaswa kujisajili mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, na wengi wamejisajili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mtumiaji yote wa kemikali anajisajili na anatumia kemikali vizuri kwa ajili ya afya za binadamu pamoja na mazingira.
Mm.
Kwa nini tunataja afya ya binadamu na mazingira? Kwa sababu kemikali ikitumika vibaya italeta madhara kwa wananchi.
Yeah. Mm. Kwa wananchi, yes.
Hata mtumiaji mwenyewe au yule mwenyewe ambaye ameagiza kemikali akiitumia vibaya na yenyewe inamdhuru.
Tayari, yeah, inamdhuru, yes.
Kwa hiyo kwa mfano kwa wachimbaji wa dhahabu wanatumia kemikali.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa mfano wanatumia mercury kwa ajili ya kukamatia dhahabu, lakini wanatumia kemikali inaitwa cyanide kwa ajili ya kukamatia dhahabu, kwenye kuchenjuaji wa dhahabu.
Mm. Mm. Mm.
Ni kemikali ambazo ni hatari kwa afya za binadamu.
Mm.
Kwa hiyo mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inawasajili na tunawapa elimu kuhakikisha kwamba kemikali hizo wanazitumia vizuri, haziwaletei madhara.
Inasimamia. Mhm. Mm.
Kemikali aina ya cyanide ni sumu kali sana.
Mm.
Kiasi kidogo tu kikiingia mwilini unakufa.
Ni shida. Okay. Tuko maonyesho ya madini na nyinyi ni mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa nini hapa?
Tuko hapa kwanza kujulisha umma kwamba mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kama nilivyosema, tuna maabara za kufanyia uchunguzi wa sampuli mbalimbali za kemikali, hasa kwa mfano wachimbaji wa madini.
Mm. Mm. Yeah. Za kemikali, yes. Yeah. Mm.
Kuna ule udongo ambao wanakuwa wameusaga kwa ajili ya kuweza kupata dhahabu.
Yeah.
Kabla hajaenda kwenye hatua zingine, watumie mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kuchunguza, kujua kiwango cha dhahabu kwenye ule udongo.
Mhm.
Lakini na miamba vile vile.
Mm.
Unajua sasa hivi uchimbaji wa sasa hivi ni wa kisayansi.
Yeah.
Ili uweze kuchimba na uweze kupata dhahabu lazima uwe na taarifa za kutosha za kisayansi.
Mhm.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ina maabara ambayo maabara hiyo inatumika kwa ajili ya kuchunguza na kukumpa taarifa mchimbaji kwamba kwenye udongo huu kuna kiasi au kwenye miamba hii kuna kiasi cha dhahabu hiki ambacho, kwa hiyo anapoenda kuchimba anakuwa na uhakika kwamba kile anachoenda kuchimba na kupata.
Mm.
Unaona? Lakini kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tunawashauri vile vile wachimbaji kwenye mamlaka, kwenye maonyesho haya tunawapa elimu ya kujikinga na kemikali ambazo ni hatarishi na kuwashauri na kuwaelewesha kwamba waitumie mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa huduma ambazo zitazitoa, hasa katika kuwapa elimu vile vile na kuwasimamia kuweza kutumia vizuri hizo kemikali kwa faida yao na kwa wananchi ili wasiweze kudhurika.
Yeah. Mhm. Mm. Yes, na kwa maendeleo pia ya nchi yetu.
Ndio, na kwa maendeleo ya nchi yetu.
Yes, sawa. Na mwitikio ukoje hapa kwenye maonyesho ya madini kwa wananchi kuja kupata elimu?
Mwitikio, ndugu mtangazaji, ni mkubwa sana. Tumeweza kuhudumia wananchi wengi, hasa wachimbaji wadogo wadogo, wamepita kwenye banda letu, wamepata elimu, tumewaelimisha na wameelewa vizuri na wamefurahi sana kwamba kwa kweli hii elimu wanahitaji kuipata ili waweze kujikinga na madhara ya kemikali.
Mm. Wadogo, yeah. Mm. Mhm.
Ndio.
Hiyo ni habari njema sana.
Ndio.
Sasa turudi katika swala letu la mwanzo. Kuna sampuli ya bidhaa ambazo huwa mnazichunguza. Mimi naishi kwenye jamii ya kawaida ambayo ndo jamii yetu inayotuzunguka. Kuna mtu anaweza akaamua tu kuanzisha kiwanda kidogo cha nyumbani cha biscuit. Siku hizi wanatengeneza hadi biscuit nyumbani, juice wana mix, hadi vitu vingi tu vya kutumia.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa endapo kama yule mtu hajafika kwenu, mimi naweza nikanywa labda ile juice ama nikatumia biscuit zikaniletea madhara. Hii inakuwaje hapa? Nyinyi mnahusika vipi katika kusaidia watu kama hao?
Kwa bidhaa kama za viwandani, labda mjasiriamali anatengeneza bidhaa zake, kwanza anashauriwa ile bidhaa kabla hajaipeleka sokoni, basi aifanyie uchunguzi wa kimaabara kwamba je, itakidhi vile viwango ambavyo vinatakiwa.
Mm. Yes. Mm. Mhm.
Ndio.
Yeah.
Sasa kwa mtu ambaye ametumia bidhaa ambayo na akadhurika, basi anatakiwa aripoti kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo wale mamlaka watachukua ile sampuli na kuileta kwetu na tutaifanyia uchunguzi kwa ajili ya kujua kweli bidhaa iko salama au haiko salama.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ndio.
Sawa. Okay, na labda tukirudi katika maonyesho yetu haya ya madini, wito wako hasa ni nini kwa wananchi ambao wanakutazama hivi sasa kuja katika banda hili la GCLA kupata elimu? Unamshauri nini ama wito wako ni upi?
Ndugu mtangazaji, napenda kutumia fursa hii kwa Watanzania wote na wananchi wote walioko maeneo haya waweze kufika kwenye banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, waweze kupata taarifa mbalimbali, waweze kujua majukumu ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili tuweze kuwahudumia, tuwape taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye shughuli zao, hasa wachimbaji ambao wako maeneo haya na walioko sehemu zingine ambao wanatumia kemikali, ili waweze kuzitumia salama kwa faida yao, lakini kwa ajili ya faida ya wananchi ambao wanawazunguka kwenye maeneo yao.
Ni katika banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA ambao tumeweza kusikia mengi. Tumezungumza mengi na Elias Zakaria Mulima ambaye yeye ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Ametueleza mambo mengi na tumeweza kupata elimu. Ndalini Media, popote ulipo tunakufikia.